Mtaani ni kipindi ambacho kinadili sana na matukio ambayo yanatokea mitaani kwetu, na leo tuko huku maeneo ya Mwananyamala hospitali. Unaweza ukajiuliza kuna nini, kumetokea nini? Sasa sababu ya hii nyumba kuwa hivi ni imebomolewa, na imebomolewa na nani? Hii nyumba inasemekana kwamba ilichukuliwa mkopo, lakini wenyewe wana mengi ya kutuambia ilikuwaje mpaka nyumba ilibomolewa. Walishindwa kulipa mkopo? Na kama walishindwa, hao watu ndo wameamua kuwafanyia hivi. Huko na mimi Sharifa Hamza, rafiki yako wa muda huu, nikikuletea kisa hiki cha nyumba iliyobomolewa na kuacha familia ikiishi nje ikiwa takriban wiki nzima, na haya ni maeneo ya Mwananyamala. Twende tukaongee na wahusika watuambie ilikuwaje, maana maafa ni makubwa kama tunavyoona. Pembeni yangu hapa ni familia ambayo imepatwa na haya maafa ya kuvunjiwa nyumba kutokana na mkopo, na hapa tupo na muhusika ambaye yeye ni bibi.
Wote.
Kwa miaka hiyo ya nyuma ndo alienda kuchukua huo mkopo. Sababu kubwa ni nini iliyosababisha mpaka nyumba kuvunjwa? Je, bibi hakulipa huo mkopo? Atatuelezea yeye, tuko naye hapa. Bibi, shikamoo.
Marahaba,
Poleni sana.
salama.
Unaitwa bibi nani?
Mimi Biti Nzee.
Okay, Biti Mzee. Bibi, imekuwaje kwa kumbukumbu zako wewe? Maana hapa inasemekana kwamba chanzo ni wewe ulienda kuchukua mkopo haujaulipa, ndo maana hii nyumba imevunjwa. Ni kweli?
Mimi sikwenda kumwambia mtu aje kuvunja aka. Huyu bwana Nsika huyu na mwenzake rafiki yake Komba walikuwa wanapita wanakwenda safari zao. Kwa vile nyumba yangu mimi ilikaa njiani, ikabidi ajisogeze mmoja, akaja mpaka pale nilipokaa pale. Vipi, mbona siku hizi biashara yetu naona imepungua? Nikamwambia Bwana Mungu, mtu kumpa nitakaye. Mimi kitu kilichonifanyisha mpaka biashara yangu hapa hakuna, kwa sababu nilikuwa ninauza mkaa. Mkaa walikuwa ukitoka Dodoma wakiniletea na gari, wananitupia hapa gunia 100, 200, wanaondoka zao, wanakaa huko mpaka nikiuza, nikimaliza wanakuja kuchukua hela zao. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninauguliwa na mwanangu. Kwa hiyo kuuguliwa kule na mwanangu, akili zimeniparaganyika. Niuguze, nifanye kazi ya kunani, hii kazi mbili zitanishinda. Ndio maana kazi moja nikaiacha. Niangalie kwanza kazi moja ya Mungu, atanitupia wapi, ataninyang'anya au vipi? Basi nimehangaika naye mwanangu na kuumwa kwake mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyotaka kachukua kiumbe chake. Basi nikazika, nilivyokwisha kuzika tayari, nikabaki nimekaa na malio yangu nalia na mwanangu.
Bibi, hali hii ulisikia wapi na mlitolewa nje au watu waliwaomba ili kuvunja nyumba au ni nini kilitokea?
Hakuniomba mtu wala sikupata barua na mtu. Nilisitukia kuvunja tu, na watoto wangu ndo wao nimelala nao kitandani. Basi nasikia kuu kuu, kinachofanya kuu hicho nini? Sasa kuu nyumba ya udongo, akifanya kuu pakataa. Jamani, jamani, kuna watu wanatuvunjia huku. Oh, we bibi umoga kweli we. Mtu ya kutoka wapi saa hizi saa 12 hii aje kukuvunjia? Haya, we nyi kaeni tu, lakini kuna watu wanavunja.
Mi nasikia kabisa nyundo hizo zinapiga. Basi ndo naendelea kuvunja mpaka kuja kunitoa mimi utupu, hata nguo sina.
Pole sana.
Wakaja wakanitupia nje huko, na mwanangu yule kadogodogo kale na kaburura burura hivyo hivyo, kumchukua simuwezi, na burura burura mpaka tukatoka nje kwenye mlango, tukaondoka zetu nje, lakini sina nguo, sina kitu chochote. Basi kasema haya, kazi ya Mungu ndo mwenye alivyotaka. Ndo wanatoka ndugu zangu hawa ndani nje huko likolala, wanakuja ndani, jamani, kweli tunavunjiwa. Wanakuja pale kuja kuangalia nyumba kweli imevunjwa yote mara dakika tu. Kujenga ndo kazi, lakini kuvunja rahisi sana. Basi ndo watu tena wakajazana hapo tena, nyumba ya Bijuto inavunjwa, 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 jamani, jamani, kamuokoeni yule mtu ndani kule atakufa na matofali. Ndio wanakuja kunitoa mimi, kuniburura burura, kunitupia nje. Lakini sababu yenyewe ndo hiyo.
Mpaka sasa hivi bibi, ni msaada gani ambao mmeupata?
Mimi msaada ninaoomba ndugu zangu, jirani zangu, unijui sikujui, masikini ya Mungu, mama yako alikokukuzaa. Msaada wako mimi ninachoomba mimi, munisaidie pa kukaa ndo hivi, ninakaa juani kutwa hii tangu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi niko juani.
Na
Ndo naomba kwa rais anisaidie mwanangu, sina la kumpa, tampa Mungu, lakini mimi sina malipo ya kumlipa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atanilipia. Mimi watoto hawa wote, familia hii unaiona hapa yote ya kwangu, wajukuu zangu tu, sina mtoto hata mmoja, wote pukutu. Hapa nilipo niko mtu, hao wote nimewalea ukiwa tu, hao sina baba zao, sina wala nipo tu mwanangu, nikisema sana nalia tu, mimi siwezi.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, huyu ndiye bibi ambaye amepatwa na maafa katika nyumba yake, na hii ni familia yake, na kwa bahati mbaya bibi hana watoto. Hawa watu waliomzunguka hapa ni wajukuu, sio watoto. Hebu fikiria hali ambayo anaipitia bibi kwa sasa hivi. Ni anahitaji msaada kuliko kitu chochote. Kwa mamlaka husika tunaomba iwasaidie. Ndugu Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia, tunaomba umsaidie huyu bibi aweze kupata msaada, aweze kupata haki yake ya msingi. Lakini kwa sasa hivi cha muhimu kinachotakiwa ni sehemu ya kuweza kujihifadhi yeye pamoja na familia yake. Kutokana na hali ya bibi, chanzo husika mpaka nyumba inabomolewa hatujakipata. Sasa nataka niongee na mjukuu atuelezee ilikuwaje mpaka hilo likatokea. Uko na mimi kwenye Mtaani, usitoke. Sharifa Hamza. Naongea na wajukuu ambao watatuelezea ilikuwaje mpaka likafikia hili swala lilofikiwa la kuvunjwa nyumba. Chanzo haswa ni nini cha haya yote? Habari yako?
Salama, tushapoa.
Pole. Unafahamika kama nani?
Ni mjukuu wa bibi ambaye naitwa Tatu Musa Omari,
We mjukuu wa mtoto wa ngapi?
mjukuu wa kwanza
Mjukuu wa kwanza.
katika familia unayoiona.
Na bibi alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto 12. Wote wamefariki na watoto wake wote wamezaa, ambao ndio hii familia unaoiona hapa. Tunaendelea bado kuzaa. Na hiki ndio kijiji chetu.
Maana toka enzi hizo tumemkuta wote tunazaa, tumezaliwa, tumekikuta hiki kijiji chake na yeye mwenyewe, na bado tupo kwenye familia yake pia mikononi mwake. Sasa chanzo kikubwa mpaka akafikia haya yote, huyu bibi alikopa pesa, alikuwa kwanza na biashara ya mkaa. Unaona, kipindi hicho mkaa alikuwa anaikaga gunia 200, 300, na mimi bado nilikuwa na fahamu zangu na akili zangu. Unaona, na hadi kuniachiaga saa nyingine alikuwa ananiachia mimi biashara zake. Mwenyewe anaendaga Bagamoyo na alikuwa na biashara tofauti tofauti. Umeona? Basi tulikaa, huyu bibi kuna kipindi alikuwa na matatizo. Unaona, ya kifamilia. Kwa hiyo matatizo yale, zile safari zake za kibiashara zikawa zimestop. Umeona? Biashara yake kidogo ikawa imefanya nini, imeyumba, tofauti kwa ilivyokuwa mara ya kwanza. Mtu akipita anaona kabisa pale kuna muonekano. Unaona? Sasa akapita ni ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, Lucas Komba. Akamfuata bibi huyu, akamkuta barazani kwake. Akamwomba, akamsalimia, akamwambia mama, mbona naona umekaa kaa kinyonge na hapa sasa hivi biashara inakuaje? Mbona sikuelewi tofauti na mwanzo? Bibi akamjibu, mimi nina matatizo, unaona? Ndio maana sasa hivi biashara unaona inayumba, hela inatoka tu. Unaona, siwezi tena kuendelea kuchukua kwanza mzigo kwa sababu nina mambo mengi hapa, ndugu zako wanaumwa. Umeona? Da, pole, sawa. Umeona? Sasa mimi bibi usipate shida kati mimi nipo. Anamwambia. Bibi akasema, akawa anacheka. Wewe upo eh? Na kuona ndio kama upo. Kivipi? Akamwambia mbona kuna watu wanakopesha pesa? Unaona, wapo watu wanakopesha pesa. Sio wewe unakaa na shida, inabidi tuonane na watu kama sisi utuambie. Huyu akamwambia sasa si ndo nimeshakuona? Bibi ndo anamjibu sasa mwenyekiti, nimeshakuona. Kama tatizo langu basi litapona. Umeona? Akasema sawa, haina shida, ila kuna mtu nitaenda kuongea naye, yupo ambaye anatoa pesa. Nitakuja jioni kukujulisha. Kweli yule akaondoka jioni ile hakuja, akakaa kama siku tatu. Akamkuta tena barazani pale pale na mimi nipo. Kuwepo, akaja tena akamfuata, akamwambia bibi, mimi yule mtu nimeshaonana naye, nimeshamwambia. Akamuuliza anakopesha bei gani, kuanzia shilingi ngapi? Unaona, akamwambia anakopesha kuanzia milioni 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Unaona, bibi akamwambia kwa mimi mtaji wangu pia ni mkubwa. Lakini mimi hata ukinipa milioni 6 au 7, biashara yangu inafanya nini? Inaendelea. Umeona? Bibi, unazo uwezo wa kuzilipa? Akamwambia mimi uwezo wa kuzilipa hizo pesa ninao, kwa sababu biashara yangu pia inanilipa, kwa sababu na sina biashara moja. Umeona? Nitalipa. Sawa basi ngoja nitakufanyia nini mpango. Akaondoka. Akakaa siku mbili akaja tena. Kuja ndo akawa yuko tayari. Unaona? Ndo akaelewana, tulivyoelewana akamkopesha bibi hizo pesa milioni 8. Milioni 8 hizi alivyokopesha akamwambiaje, sisi tunataka hizi pesa. Sasa mimi nikauliza pesa hizi je anazokopeshwa zinakopeshwa kopeshwa vipi? Unaona, na malipaji yake.
Samahani kidogo. Wakati pesa zinakopeshwa ulikuwa ni mwaka gani kwa kumbukumbu zako? Lakini pia
Ilikuwa ni 2006.
wakati bibi anapatiwa pesa kwa upande wa kwake yeye, shahidi wakati hizo pesa anazichukua alikuwa ni nani?
Watoto wake walikuwepo, unaona, na sisi wenyewe pia tulikuwepo wakati anapewa pia zile pesa. Ehe, umeona? Na tukauliza, mimi mmoja wapo pia niliuliza wakati alivyokabidhiwa zile pesa. Tukauliza, je, hizi pesa anavyokabidhiwa inakuwaje? Uchukuaji wa uwela na malipaji yake? Wakasema kulipa hizi hela miezi, mkataba ni miezi 6. Unaona? Riba yake ni milioni 3. Ukichukua milioni 8. Kwa hiyo zinabidi zirudishwe milioni 11. Riba milioni 3. Unaona, mkataba wake ni miezi 6. Pesa iwe imesharudi. Lakini kingine huyu mtu anataka hati. Unaona, tukamwambia kopi au ji, akasema yeye anataka original. Umeona? Endapo mtakaporejesha mkopo atawapatieni hati yenu. Umeona? Tukasema sawa. Kweli tukaitana, tukakubaliana familia. Unaona, hapo watoto wake wengine hawajatangulia mbele zake. Tukakubaliana. Kweli akasema sawa, kwa vile bi mkubwa ana matatizo, haina shida, tutapambana, tutajua deni tunalilipaje. Kweli tulikaa kabla ya miezi 6, tuna miezi 4. Tuliitana tena kikao familia. Tukaambizana, jamani, sasa hivi tuna miezi 4. Mkumbuke tuna hazina ya watu. Unaona, mpaka dakika hii bibi kashachanganyikiwa kwa sababu ana mambo mengi na vitu vingi kichwani. Sisi tulikuwa tumetuliza akili, tunafanyaje? Kwa bahati tulikuwa na nyumba yetu yeye na mumewe. Hii ya kwake kajenga yeye kama yeye mwenyewe. Na kuna nyumba alijenga na mumewe marehemu. Unaona, watoto wake wote alizaa baba mmoja mama mmoja, ila mmoja alikuwa mama yake ni mwingine, ila huyu alileta tafalani kidogo kwenye familia. Tulipauza bila kutaka, lakini kwa sababu ya kwake yeye.
Tulivyouza ile, sisi tulikuwa familia moja, tulijumuika tukanunua nyumba moja ambayo iko maeneo ya Ujiji. Tulinunua ile nyumba, tulivyouza pale ile tukampa fungu lake. Na tulivyouza ile nyumba, na mwenyekiti pia Komba yuko kwenye madaraka vile vile, anajua kwa tulipoteza kitu. Umeona? Tulivyoiuza ile nyumba tukasema sasa tumeuza. Sisi wote tuhamie hapa. Sababu hii nyumba kubwa na kiwanja kikubwa, kuna mabanda, kuna nini, sisi wote familia tunatosha. Umeona, hata tukilala ukumbini uani ni kwetu. Umeona? Kwa nini tusiuze kwanza ile nyumba pale, tupeleke ideni tukalipe? Kweli tulikubaliana. Sawa, so wazo baya. Kweli tuliuza, tulivyouza sisi tukafanya nini? Tulipeleka. Siku yetu tulikuwa tumeuza kama saa 9 tumerudi. Unaona, tumetoka mahakamani tumerudi, zile pesa tunazo ilikuwa maeneo ya Ujiji.
Hiyo nyumba ilikuwa wapi samani?
Unaona? Basi tukaja zile pesa tukahesabu wote kwa pamoja milioni 11 tukaziweka pembeni. Jamani, hizi ni deni. Milioni 8 alizokopa bibi. Milioni 3 zao walisema ni riba. Sawa sawa. Kwa hiyo ni milioni ngapi tunapeleka? Milioni 11. Basi mimi nikatoka mchana ule moja kwa moja mpaka kwa Komba, kwa sababu huwezi kukaa na kitu ndani. Umeona? Mimi nikatoka mpaka kwa mwenyekiti, ofisi yake ilikuwa A hapa. Nikamkuta yeye na mkewe wako kwenye hoteli yao wanauzaga mama ntilie kwenye kimgahawa pale. Na ndo na yeye ofisi yake hivyo hivyo anafanya kazi humo humo. Basi mimi nikaenda nikamkuta mkewe, nikamuuliza mwenyekiti, nimemkuta hayupo. Hayupo. Haya, mimi nikaondoka, nikamwambia nitarudi baadaye. Nikarudi nyumbani, kurudi nikamwambia mwenzangu mwenyekiti hayupo. Saa 12 nikaenda tena, hajarudi. Sikuchoka, narudi na ule mzigo nao na mume wangu. Nikaenda tena saa 2 usiku. Nikamkuta yeye na mkewe na mume wangu, na kuna mjomba wangu pia mwingine ni marehemu, mtoto wa bibi yetu mwingine. Umeona? Basi tukaenda pale sisi, tukafika tukamwambia mwenyekiti sisi tumekuja, katika kuja tumekuja kurejesha zile pesa. Sawa, karibuni, karibuni sana, karibuni, kaeni kaeni, atuvutia viti tunakaa. Basi tukavuta viti tukakaa, na yeye akakaa, kuna meza mbele hivi aliweka ina draw. Umeona, yeye kakaa kwa ndani, sisi tukakaa kwa huko mbele yake. Hivyo kasi tukatoa zile hela mezani. Tukazihesabu moja moja mpaka milioni 11 tumezipanga taslim. Tunamkabidhi. Unaona, tunaambia sisi tumekuja kukuletea hizi pesa, ni milioni 11 unazotudai. Na mkataba wetu ulikuwa muda gani? Anajibu miezi 6. Sasa hivi unajua tuna miezi mingapi? Namuuliza mimi. Tuna miezi kama 4. Ananijibu mwenyekiti, miezi 4. Sasa sisi tumekuja kuleta kabla ya miezi 6. Tunachohitaji ni hati yetu. Tunaipataje wakati sisi hazina yako tumeshakuletea? Jibu akajibu, haina shida. Hii hati itapatikana ipo, ila kuna bosi wangu hanayo ambaye nilienda kuchukua pesa za kukupeni. Tukaambia sawa. Unaona? Kwa hiyo yeye lini atarudi? Huyo kaenda kusoma, ila akirudi tu haina shida, hiyo hati itakuja. Tukakaa tukavumilia. Unaona? Ikabidi tena kama miezi miwili mitatu tukaenda tena. Vipi mwenyekiti, mbona kimya? Tunataka hati yetu. Ah, haina shida, itakuja. Miezi ikapita tena miwili, ikawa minne, mpaka ikafika tena kama 6. Siku hiyo mimi nikaenda kwa mwenyekiti nikamwambia twende. Yule bibi kule anataka hati yake, yeye kulipa deni kashalipa. We mwenyekiti, kwa nini hati unamzungusha? Twende mpaka kwa bibi. Mimi nikamshika mkono nikaja naye mwenyekiti mpaka uani. Nikamwambia bibi, mwenyekiti huyu mwaongea naye akupe hati. Bibi akamwambia, Komba we mwanangu, kwani inakuwa kuwaje? Mimi pesa si nimeshalipa, ilikuwa tena ya kunizungusha hati yangu hapa inakuwaje? Mbona sielewi? Muda wote huo, ina maana huyo mhusika kaenda kusoma siku zote zi hapa aji. Ina maana wewe uona ni naye huyo mtu au ndo mnaonana naye mnapita juu kwa juu? Na muda kutaka labda kunizunguka. Ah, hamna bibi, anacheka. Hamna, siwezi kufanya kitu kama hicho mama, wala usifikirie hivyo. Yaani mimi nitakuletea wewe kuweni na amani. Umeona, Komba akaondoka. Bibi kakaa, anajua ni mwenyekiti. Hajakuwa na wasiwasi kujua wala hofu kusema huyu mtu ni wa design gani au yeye ana biashara gani au mradi wake mkubwa hapo unaomweka mjini ni upi, hajui. Basi kakaa anaendelea kuvumilia. Mwisho wa siku anastukia summons inakuja, tumeambiwa tuhame, tutoe mabati yote tubakishe uwanja kama vile ulivyo.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2007. Tukashangaa inakuwaje tuondoke? Kwani iloletwa nini? Tumwona mjumbe ndo akaja na ile summons. Tukaangalia tukasema jamani, mbona kama summons ya kuhama? Japo imeandikwa Kiingereza lakini mengine kidogo tuliambua. Kwa bahati kuna mwanasheria mmoja alikuwepo. Tukasema kwanza twendeni polisi. Tulivyoshika ile karatasi kufika kule, kabla hajafika polisi, kuna mbaba ni mwanasheria tukakutana naye. Unaona, ambaye ndo nyumba tulikuwa tumemuuziaga.
Unaona? Kufika pale tulivyomwona, tukasema afadhali. Hebu kwanza ngoja tumpe kwa sababu si mwanasheria, anajua kilichoandikwa humu, saa nyingine sisi tumebahatisha. Basi kwenda wote kama familia tukakusanyika wote. Kwenda pale kweli kuisoma, akamwambia kweli hii ni notice mmeambiwa muame. Kila kitu mchukue muache uwanja. Tukavurugwa. Nendeni polisi kwenda Minazini. Kwenda pale tukawaelezea. Huyu mwenyekiti yupo, tukamwambia ni mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio nani? Lucas Komba. Kwa nini kafanya hivyo? Kwani mnadaiwa? Tukamwambia si hatudaiwi, yeye tunamdai hati. Unaona? Lakini hatimaye tumekaa saa 11 hii tunaona tunaletewa summons na mjumbe. Tunaambiwa tuhame, tubebe kila kitu tubakishe uwanja. Tumestuka kwa sababu zipi? Unaona? Ndio maana tumekuja hapa sisi polisi. Umeona? Ndio maana tumekuja sisi polisi. Umeona? Pale sisi tukapewa karatasi, twende Oysterbay. Tukaenda Oysterbay, kwenda Oysterbay tukawaelezea, kuwaelezea akasema huyu mtu anapatikana wapi? Tukamwambia anapatikana ofisini kwake, ni wapi mnapajua? Tukakodi taxi sisi mpaka ofisini, tukaenda tukamkamata. Unaona? Kumkamata sisi tukampeleka wapi? Polisi. Tukaenda kumfungulia pale kesi. Unaona? Na kweli akakamatwa kupelekwa pale, akakiri kuwa zile pesa kweli kapelekewa, na alitoa karatasi akaandika kuwa mimi ni mwenyekiti, nimepokea milioni 11 kutoka kwa Juto Ali ambaye ni huyu mmiliki wa kile kiwanja.
Hiyo karatasi nyinyi kwa upande wenu mnayo?
Unaona? Ipo, tunavyo, vyote vipo. Vyote vipo, vidhibiti vyote tunavyo. Umeona? Basi ikabidi tena pale ianze eka eka ya mahakamani, yule akamkamata pale wakamwacha, wakatuuliza sisi, bibi Komba tunamwambia hapa alete pesa zenu. Unaona, tukamwambia mheshimiwa samani, nikamwambia sisi tumekuja hapa hatutaki pesa. Sisi tunadai hati ya nyumba yetu. Kwa sababu sisi tulikopa. Hatuko kwenye mauziano. Tulikopa pesa na wakaweka riba na wakatupa mkataba. Unaona, wa kulipa deni, na tulilipa kabla ya mkataba. Bora tungekuwa tumevunja mkataba, lakini tulilipa kwa wakati. Lakini hati wanaing'ang'ania, hawataki kutupa, hatuwaelewi wana nia gani mpaka dakika hii. Komba anaulizwa anasema kweli nilipokea pesa, ziko wapi? Tunazitaka. Akajua mwenyewe alikozipeleka. Tukamwambia hapa mambo atakuwa mwingi, sisi hapa tukufuata pesa. Tunachotaka sisi tunamdai hati. Na hapa haiwezi kupatikana hati. Unaona, mahakamani ndio itakapopatikana nini? Hati. Sisi tukaanza kwenda mahakamani. Unaona, ndo ambaye ndugu yangu aloanzisha kwenda mahakamani, yeye ndo akawa msimamizi, ndo huyo wa kiume huyo ndo aloanza kusimamia mpaka dakika hii. Ambaye ni yupo pale mpaka sasa hivi. Lakini sisi vidhibiti vyote tunavyo. Na kwa maelezo ndo kama mnavyoyasikia. Unaona, lakini sisi tumeshachoka. Hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kudhalilishwa, hii karibia ni mara ya 5. Na mtu huyu ni mmoja, dunia nzima yeye anatamba yeye. Yeye kama nani? Na hakuna mkubwa yoyote zaidi ya kwake yeye, ni Mungu peke yake. Yeye kawa kama nani katika dunia hii? Anyanyase watu maskini, azulumu wa maskini kwa sababu yeye ya pesa zake. Kweli hiyo haki? Hata kama vyombo vya sheria vyote vipo na serikali kweli ipo, serikali inaweza kutenda haki kama hii? Dhulumati kama hii inaonekana ni wazi zaidi. Bora tungekufa ningesema tumepoteza ushahidi, au sisi wote tulikuwa tumekabidhi zile pesa tunampa tujitambui, lakini tuna akili zetu timamu na hapa mpaka tulipo tunaongea hapa, na sisi ndo tulokabidhi mali yetu kwa yule mtu. Leo hii kwa nini atatudhulumu na sisi wenyewe tukiwa bado tuko hai na tuko macho? Kweli ni haki? Unaona? Na kama serikali ipo, sisi tunataka tuone hapa, tunataka sisi tupate haki yetu na itusaidie mpaka jambo hili lifike kwa mama, tujue kweli wananchi tuna haki au hatuna. Na sisi wananchi tunapopata na majanga, sisi tunachokimbilia ni vyombo vya dola. Serikali itusaidie, kwa sababu sisi watetezi wetu serikali, na inatakiwa ilinde serikali raia na mali zake. Sisi mali zetu kama vile inapotea, sisi tunateketea kama hivi. Kweli huu halali? Hapa kweli kinachotendeka nyinyi mnavyoona ni haki? Serikali kweli itafurahia hili jambo? Na huyu mtu anafugwa yeye kama nani? Na anadai kwa yeye serikali kaiweka hapa. Kwa hiyo sisi kokote, anasema kokote mtakapokwenda nendeni. Mimi serikali nimeiweka hapa. Napigieni kokote simu, fanyeni chochote mtakachoweza. Yeye ni nani? Yeye kakamilika, yeye ni Mungu? Au kwa vile yeye anatumia pesa? Ishaungua moto, tushapoteza viumbe vya Mungu, mtoto kashakufa ndani. Yeye yote yeye. Anakuja nyumba analipua moto. Kwa bahati Mungu kwa vile ana shani yake. Unaona, ndio ujue riziki ya mtu, riziki ya mtu, nguvu ya mtu huwezi kuinyang'anya wewe kwa nguvu. Unaona? Yote yanafanyika matukio, lakini tunatoka. Juzi wamekuja saa 8 za usiku wamevunja tena. Wengine wamevunjika miguu, wameugua, wamepona. Wengine wamechunika chunika, watu wameuguza vidonda wamepona, vimepona. Tukienda polisi tunaambiwa huyu mtu kaja anatembeza pocho. Tunatangaza sisi kesi yetu, tukienda tunarushwa, nendeni hapa, sijui mkafungue jalada pale, sijui mwende pale. Yaani tunazungushwa mpaka ile Tunachoka, tunashindwa kufanya biashara zetu, tunashindwa kufanya kazi, tunashindwa kutafutia watoto riziki. Hawaendi shule kwa sababu hawana pesa, hatuna za kuwapeleka shule. Shule ukienda wanataka hela uji. Sasa hivi wamepoteza pia vitu vile vile. Hatuna chochote hapa, watoto wanakaa. Toka Ijumaa watoto hawajaenda shule. Wanaendaje shule? Hawana uniform, hawana viatu, hawana madaftari, hawana pa kukula, hatupajui, hatuna masufuria, hatuna kitu chochote cha kupika. Hapa ndipo hatupiki, tuko juani, tunalala na tunaamka na tuko vichochoroni na mazingira ndo kama mnavyoyaona. Kweli hii haki, tuna watoto wadogo kama hivi, yeye mazingira yako sahihi? Kwa haki ya binadamu hasa kiukweli. Sisi si raia, tunahitaji misaada, unaona, kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu. Unaona? Lakini viongozi wa ngazi za chini wanatuvunja nguvu, tunaacha kazi zetu kwenda kuwapigia kula. Lakini matokeo yake tunaongezewa maumivu. Badala ya donda tunaongezwa msumari wa moto. Kweli serikali ipo? Tunataka kujua kweli serikali ipo na inatenda, tunataka tuone kwa hili. Kama serikali kweli ipo, tunataka tuone kweli, tumeshachoka kudhalilika. Na serikali ipo, inashindwa kutukimbilia. Sisi tunawakimbilia, mbona kuwachagua tunaacha kazi, tunashindwa kuwatafutia watoto, tunavunja kazi zetu kufanya, tuende tukapiga kura tukachagua viongozi ili watusaidie. Leo hivi viongozi wanakuja wanatuteketeza. Hivi kweli maisha gani tunaishi? Bora tuishi Ukongo tujue kwenye vita, tunapambana kufa kupona. Tuko Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye uhuru. Lakini vita kama hivi vinakuwepo. Je, kwa kila mtu anamiliki chumba cha moto tungekubali si pale pavunjwe? Lakini wenzetu wanakuja na bastola wanatushia, wanasema tutawavunja miguu, tutawaua. Wanatoa bastola wanatutukana matusi ya manguoni. Nini? Mnakaa tutawavuta, tutapiga bastola tuwaue. Sijui ni tuko pale. Sisi tunatetea watoto, wanatuambia watatuua, watatuvunja miguu, watatupiga bastola. Hivi kweli ni sheria? Wanakuja na vingola kama nyumba za serikalini, wakati nyumba mtu nyumba yake binafsi, kiwanja chake alipokipata anajua mwenyewe. Umeona? Leo hii kweli?
Sawa mama.
Na serikali ipo, usi uonevu na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa usi tunampeleka wapi? Na pale ndo kwake. Na hii familia yake inaenda wapi? Inalelewa na nani? Na watoto wake hawaendi shule, wajukuu hawaendi shule. Tumekaa na sisi baraza ndio hili tunaofanya biashara tunaingiza 200 200. Tumekaa nyumbani, wanakula vipi? Shule wanaenda vipi? Mahitaji ya watoto kama wanapata vipi? Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais ili swala alisimamie, na tunataka kujua kama kweli sisi tunaye ndio rais, lakini tunataka tuone vitendo kwa swala hili. Tumechoka, yani tumechoka. Tungesema tumchukue sheria mikononi, naona viongozi wangekimbilia wangekuta maiti. Maana kule kuna watu 10 wamekufa. Naona mtiririko ungekuwa mwingi. Hata mtu alikuwa Magomeni angekuja hapa kwa miguu. Hata alikuwa Kariakoo, lakini wao walikuja kufanya. Tulishinda nafsi. Tuliogopa tutapoteza haki yetu. Tungetumia na sisi nguvu. Lakini tungekuwa tuna uwezo wa kurusha mawe, japo wao na bastola wangetuua. Ingekuwaje? Mabodi wanakuja karibia 50, karibia 100. Wanakuja kuvamia, tafikiri nyumba ya serikali kuna majambazi au kuna madawa ya kulevya. Kweli? Makenta wanakuja mafuso wanaingiza wanabeba vitu, au siwezi ya majambazi. Kwa hiyo anashirikiana pia na majambazi kwa kuwa yeye ana pesa. Huu si uonevu? Wewe unavunja, unabebaje vitu vya watu? Kwa nini usiwache wenyewe akatoa akarundika pale? Kwa nini wewe unabeba? Uliruhusiwaje kuvunja na kuiba? Huo wamekuja kuvunja na kuiba. Wametudhalilisha na wanavunja na wanaiba. Kwa hiyo wametumwa kazi mara mbili na bosi wao Alois Msika. Sasa huyo Kamu alimaarufu mteketezaji. Sasa yeye kama ndo Mungu tunataka tuone. Lakini kama sheria ipo na serikali ipo pia tunataka tuone kwa hili. Tumeshachoka kunyanyaswa. Tumechoka. Sisi binadamu kama binadamu wengine vile vile, na tuna haki vile vile ya kibinadamu.
Mtazamaji, unaweza ukajiuliza hiki ni nini, bali hizi ni hasira zilizoungana na uchungu ndani ya mioyo ya hawa wajukuu wa huyu bibi kwa kuvunjiwa nyumba yao. Wenyewe wanachokililia sasa hivi ni serikali iweze kuwasaidia ili waweze kupata haki yao. Na huyu ni mjukuu ambaye alishuhudia wakati pesa inakopwa mpaka inarudishwa, lakini mwisho wa siku wameambuliwa kuvunjiwa nyumba yao, na hapa walipo ni wapo nje. Sasa kuna mjukuu mwingine ambaye yeye alikuwa anafuatilia baada ya tukio kutokea, alikuwa anaenda katika ngazi tofauti tofauti za kiserikali. Yeye aje atuambie mpaka sasa wamefikia wapi. Habari, unafahamika kama nani?
Salama. Mjukuu.
Pole mjukuu, nani jina lako, unaweza ukajitambulisha?
Naitwa Saidi Mzee Mselem, mjukuu wa Bi Juto Ali. Tukio lilitokea siku ya Ijumaa asubuhi ambako watu wengine tulikuwa tumelala, tukakurupushwa, tukakuta watu wanavamia na kuanza kuvunja nyumba yetu.
Tulipompigia mwenyekiti kuuliza sababu za nyumba yetu kuvunjwa, mwenyekiti alipokuja akanambia, Saidi, wewe endelea tu kuchukua rekodi. Nikamwambia sawa, rekodi naendelea kuchukua, lakini nafahamu nyumba yetu au kiwanja chetu kina mgogoro wa muda mrefu tangu 2006 lilipotokea tukio la yule bibi kufanya mazingira yake ya kukopa hela, lakini akakutana na wajanja na hawa matapeli wa kila siku waliomuingiza mjini. Lilipotokea tukio, nilipopita mwenyekiti hakunipa msaada wa aina yoyote. Sawa, tukasubiri kwa sababu ilikuwa Ijumaa, tukawatoa watoto, tukaandaa hapo vitu vyao vyote wampoteza, shule kwa sasa hawaendi, tukaflash. Nikaenda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya sikupata mwafaka wowote, nikarudi nyumbani. Siku ya Jumamosi asubuhi nikaamua kwenda kwa mheshimiwa mbunge. Nikaenda kwa mheshimiwa mbunge nikamuelezea mbunge, japo akaniambia inakuwaje, mbone kuna watu wa chini ambao wanaweza kufuatilia hili kabla ya mimi. Nikamwambia kote tumeenda, lakini msaada wao haufanyi chochote wala hawatusaidii chochote zaidi ya kutuona sisi kama nahisi watakuwa wamenunuliwa upande wa pili, kwa sababu kwa lugha nyepesi watakuwa wamenunuliwa upande wa pili, kwa sababu kama wanafahamu mtu kama mwenyekiti kuna tukio linatokea kwenye mtaa wake na hafanyi kitu chochote wala sisi raia hatuambii chochote, na maana yeye anashirikiana na upande wa wale jamaa. Sikupewa kibali, sikupewa karatasi ya aina yoyote, sina taarifa yoyote. Ni uvamizi, sijui uuaji, sijui ugaidi, siwezi kutambua. Sawa. Mheshimiwa mbunge akanipa location, akaniambia nenda kwa mkuu wa wilaya. Utakapofika kwa mkuu wa wilaya, ulizia hili zoezi lenu na swala la kesi likoje. Kweli jana nilienda kwa mkuu wa wilaya. Nilipofika mkuu wa wilaya hakutaka kuzungumza na mimi zaidi ya kunipa mwanasheria wake, ambaye nilienda pale juu kwa mwanasheria tukazungumza vizuri na wale wanasheria, wakasoma sheria zao. Na yeye yule baadhi mmoja mwanasheria pale, yeye ndo aliandika barua. Yaani aliandika kibali cha watu waje hapa kuvunja. Lakini japo hicho kibali sisi hatujapata nakala wala kopi. Akatuambia tu kibali tuliandika, tukampa yule upande wa pili, akampatia RPC, akawaita kikao pande zote mbili, kitu ambacho sio kweli. Sisi hatujafanya kikao na RPC. RPC akajiridhisha, akaruhusu watu waje kuvunja. Ni vitu ambavyo si vya kweli, vyote tu vya kutengeneza vya uongo uongo, ili mradi tu kumnyanyasa huyu bibi ambaye hana hatia, ambaye hiki ni kiwanja chake tangu mwaka 1951. Nikarudi tena kwa mheshimiwa mbunge nikamwambia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya sijapewa maelekezo yoyote, sikupewa msaada wa aina yoyote. Nikatoka nikarudi nyumbani. Mbunge akanipigia simu akaniambia, Saidi, cha kufanya sasa hivi nendeni kwa mheshimiwa diwani. Mkifika kwa diwani mwambieni awapatie msaada japo wa maturubai au matenti, muweke muendelee kuishi. Wakati huo tunasubiri tarehe au siku ya kesi yenu ambayo ni tarehe 19 mwezi wa 3. Kweli jana nikaenda kwa mheshimiwa diwani, diwani nikamwambia, jambo la kushangaza diwani naye sijui hakunielewa. Baada ya kurudisha ule ujumbe kwa yule alionipa ujumbe, yeye akampigia mkuu wa wilaya, wakaja asubuhi nyumbani. Kuja asubuhi nyumbani nikamwambia vipi, safi, tukasalimiana vizuri, nikamuelezea kidogo. Lakini jambo la kushangaza mwisho wa siku naye akaniambia twende wilayani. Wilayani mimi sikuingia. Tunafika pale mheshimiwa tunaambiwa hayupo, diwani ametoka, nampigia simu diwani ananiambia, Saidi, kilichopo huko nani wale ni matapeli, tena ni wa muda mrefu. Alafu mheshimiwa DC hakuandika yeye kibali, ila kibali kiliandikwa na mtu ambaye yuko kwenye ofisi ya DC pale, ambaye yeye atakuja nyumbani kwenu siku ya leo kuja kuangalia uharibifu uliotokea, kwa sababu yeye ndo sababu ya kuandika hicho kibali. Lakini mwisho wa siku hakutokea mpaka sasa hivi, na sasa hivi ndo tunamsubiri bado. Ndipo tulipofikia.
Okay. Na kutokana na unavyofuatilia kwa hapa serikali za mitaa, mchango mkubwa haswa ambacho mnakihitaji kwa sasa hivi wawasaidie ni
Serikali za mitaa kupitia mtendaji wa mtaa, hata tukihitaji hawawezi kutusaidia, kwa sababu kama alikubali kuficha siri ya watu wanakuja kuvunjiwa, akakaa nayo yeye moyoni, na anajua kesho watu wanavunjiwa, asubuhi watakuwa wamelala, hakusema, ina maana hana msaada. Yaani kifupi, ofisi ya serikali za mitaa kupitia mtendaji wa mtaa, hata akiniambia nani sasa hivi siwezi kwenda. Na hata nimekutana naye sasa hivi wakati nakuja huku ameinama chini mtendaji, hata kunisalimia hajanisalimia, kwa sababu anajua alichokifanya. Hapo hamna msaada. Wilayani nitaenda kwa sababu kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya, yeye ndio kamishna wa ulinzi hapa. Lakini kwa mambo mengine siwezi kwenda, siwezi kupata msaada huko.
Ombi lako kwa serikali kutokana na kilicho.
Ombi langu kupitia Abbas Tarimba ambaye nahisi yeye ndo msaada wangu mkubwa mpaka sasa alipofikia, amenisaidia 75%. Anipush kutoka kwake yeye kwenda kwa mwingine. Najua nifahamu akitoka yeye atakuja waziri mkuu, atakuja Mama Samia. Kama rais amwangalie na mwanamke mwenzie anavyopata taabu. Yule mama tangu 51, hata rais wa nchi hii hayupo duniani hicho kipindi. Lakini yeye yule 51, 54 anazaa mtoto wa kwanza. Hii ardhi yake na anaimiliki yeye. Tunaomba tu vyombo vya juu, huku chini hakuna msaada, maana ungekuwepo tangu 2006 mpaka sasa ni miaka mingi. Na hadi mheshimiwa Jerisa alishakuja, naye sijui iliishia wapi. Tume ishachunguza hii mara nyingi.
Sijui imeishia wapi, lakini kila kitu kipo wazi. Yaani ukifuatilia kesi hii kila kitu kipo wazi. Ubatilifu, nguvu ya hela, rushwa zimetawala. Hatumsemi rais anayesimamia hivyo vitu, tunawasema hawa wa chini ndo wanaitunza hicho kitu. Inapigiwa vita rushwa iishe, lakini wa chini wanaibeba. Haiwezi kuisha. Okay, waziri kupitia rais wake Samia Suluhu Hassan ambaye yule mwanamke mwenzie amwangalie, akishatoka yule kumwangalia, amwangalie na mheshimiwa mbunge naye ametupushi, na hata sasa tunahitaji kwenda tena kwake kupata msaada wa hayo matenti, kwa sababu huku chini hatuwezi kupata. Yule ni mbunge tunamkimbilia kama kiongozi wetu wa karibu. Ilitakiwa tuanze serikali za mitaa kweli, twende diwani, twende huko, lakini kote chenga zimekuwa nyingi, hakuna faida upande wetu.
Basi pole na usiache kuendelea kuipambania familia. Poleni sana.
Sawa sawa, asante asante.
Huyu ni moja ya mjukuu ambaye yeye anazunguka katika vitengo mbalimbali vya kiserikali ili kuweza kusaidiwa. Bado tuko na mjukuu mwingine na yeye atakuwa na lolote la kutuambia.
Sana tumevamiwa hapa na watu wengi, hatujui idadi yao ni wangapi, na wengine walikuwa na maaskari wamevaa kiraia, wakawa wanatuchetisha na masilaha silaha nini, sisi tukaogopa, wakavunja nyumba, wakachukua kila kitu, mabati nini. Kwa hivyo vilivyobaki ni vipande vipande vya matofali tu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba katika serikali hii ya muungano, kwanza huu mtandao wa kudhulumu mafukara ardhi ni mtandao mkubwa mkubwa sana, na huu mtandao unasimamiwa na wizara yenyewe ya ardhi na mahakama zake wakishirikiana na jeshi la polisi. Sababu zoezi kama hili lilofanyika hapa, alosababisha tuvunjiwe nyumba ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Yeye ndo alitoa kibali cha ivunjwe hii nyumba wakati ilisakata liko mahakama kuu ya rufaa na liko wizara ya ardhi. Yeye akiwa mkuu wa wilaya, baada alifuatilie, ametoa kibali, tumevunjiwa nyumba hii kwa idhini ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo naomba serikali kwanza ifuatilie mtandao wote ambao unadhulumu watu majumba, wauchimbue wote. Huu mtandao unawafuatilia sana mafukara, wanawadanganya na mikopo midogo midogo, baadaye wanawafungulia makesi kwenye mahakama kubwa kubwa. Zile familia maskini kama sisi tunashindwa kupambana na zile mahakama. Hata polisi wanakuwa wameidhibiti, hata tukitoa taarifa polisi hatusikilizwi. Kwa hiyo ninachoomba mtandao kwanza wenyewe ufuatiliwe. Serikali, bunge na mahakama vifuatilie hivi vitu, hasa wizara ya ardhi ifuatiliwe kiundani, mahakama kuu ya ardhi ifuatiliwe. Ndio ombi langu kubwa hilo.
Unafahamika kama nani jina?
Mimi nafahamika kama Ismail Musa Omari, ni mjukuu wa huyu bibi, ndio mjukuu mkubwa katika wajukuu wote.
Poleni sana.
Tushapoa.
Hao waliongea ndio waathirika ambao wamevunjiwa hii nyumba, na sababu kubwa ya kuvunjiwa hii nyumba inasemekana kwamba ni mkopo kama ambavyo wenyewe wameongea, lakini mkopo walishaulipa. Sababu kubwa ya mtu ambaye amewavunjia anaijua yeye mwenyewe. Mambo kama haya kwenye jamii yetu ya sasa hivi, haswa haswa hawa viongozi ambao wako chini wanayafanya sana. Sasa hili kukomesha hili, kwa nini wameifanyia familia hii jambo hili? Inabidi watuambie sababu kubwa ya wao kwa nini wanawafanyia hawa watu wenye hali ya chini, wanawaragai kwa mikopo, lakini mikopo wakishailipa hati zao za nyumba hawataki kuzirudisha. Hii ndo Tanzania yetu na haya ndo yanayotokea. Ili tupige vita haya yasitokee, usiache kuangalia Mtaani ya kila Alhamis, na mimi rafiki yako wa muda wote Sharifa Hamza nikikuletea matukio ambayo yanatokea. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.